Tarehe 24 mwezi wa kwanza 2021, leo hii inaitwa Tanga Awards ambayo inafanyika hapa ndani ya ukumbi wa Tanga City Complex. Leo utakuja kujua nani nani katika category tofauti tofauti, kuanzia msanii bora, mwigizaji bora, wa kiume, wa kike, mpiga picha bora, director bora, na last time imeongezeka na category nyingine ya timu bora kutokea Tanga. Hii ni Benzi TV, mimi naitwa Albaisa Baisa Munde. Nitapiga story na watu wote ambao wamefika hapa leo Tanga City Complex katika usiku wa Tanga Awards, watuambie kwao ikoje tofauti ya mwaka jana na ya mwaka huu. Niko na muandaji mwenyewe wa Tanga Awards Bwana Kebi Mananale. Kebi, vipi mzee?
Fresh ni aje?
Mzima.
Kama kawa.
Siku ya leo kwako ikoje mzee?
Ni siku nzuri kwa sababu unajua unapoandaa kitu hata kama umeandaa kwa udogo, lakini kinapofanikiwa au kinapoelekea kufanikiwa ni jambo la kushukuru kiukweli.
Unaanza kusema ni kwa udogo, kwa nini kwa udogo?
Eh? Tunakuwa kutokana na siku tunavyozidi kwenda. Umenote kitu mwaka jana tofauti na mwaka huu. Yes, kwa tunabadilika kutokana na time inavyozidi kwenda. Tunakuwa kidogo kidogo kuliko kukua kwa haraka. Kuna kitu kibaya kwenye maisha kama kukua kwa haraka au kuanza juu. Yaani hofu utakokuwa nayo ni kumaintain pale ulipo, lakini ukianza chini, yani inakuwa unakuwa na hasira ya kuongezeka kadri siku inavyozidi kwenda. Ndio maana unashuhudia vitu vilivyoanzwa juu vingi vinashuka na vinakufa, lakini vinavyoanza chini huwa vinakwenda juu. Yes, of course.
Bwana sasa Kebi, nishapiga na story nyingi sana kuanzia interview ambayo tumefanya ofisini na nini. Leo mimi na story nyingi sana kwako, nikwambie hongera kwa ile ambalo linaendelea kufanyika na unaendelea umesema utaendelea kuifanya kila mwaka baada ya mwaka.
Sawa. Yeah. Yes, of course.
Anaitwa Al Kashmiri, mara pili mfululizo ameshika tunzo ya mtangazaji bora wa Tanga Awards 2021. Mambo vipi mzee?
Kama kawaida ndugu yangu.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwanza nikuulize, mara pili mfululizo kwako hii unachukuliaje?
Mimi naichukulia kama ni sehemu ambayo kubwa sana. Sikuwahi kuichukulia kwa udogo hata mara moja. Hata kwa msimu wa kwanza wakati nimeipata, nilikuwa Tanga nakumbuka, na nashukuru Mungu wakazi wa Tanga walionyesha kwamba hiki kitu kinanifaa mimi. Lakini at this time pia kwa watu ambao nimeshindana nao, sio kama raba hawajui, hapana. Lakini mwisho wa siku utofauti wa vidole ndivyo ambao utofauti pia ambao umeonekana kwenye hizi tuzo. Kwa hiyo nashukuru Mungu na ndivyo ilivyotokea, basi na mimi naipokea hivyo hivyo.
Sawa. Kashmiri, una kipi cha kuambia mashabiki zako ambao wamepoteza muda wao pia pamoja na uwezo wako ambao uko nao? Tuzo zilikuwa zinapigiwa kura, wakaamua kupigia kura mpaka leo hii kwa mshindi wa hii tuzo.
Yeah. Kwanza nashukuru sana, nawashukuru sana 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 kwa sababu pasingekuwa Mwenyezi Mungu kuwapa nguvu wao na kuwakumbusha kwamba yupo ambaye anapaswa kupigwa kura ambaye ni Kashmiri, basi isingekuwa. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana mashabiki wa Ali Kashmiri Reporter Kitaa kwa kunipigia kura, lakini pia vile vile nichukue nafasi hii kushukuru management yangu nzima, uongozi wangu mzima ambao uliweza kunisimamia toka nilivyokuwa Tanga. Mwambao FM, nimepita mikono ya Breeze FM, nimepita mikono ya Take FM Radio, lakini pia nimepita mikono ya Thinkers TV mpaka sasa hivi nipo Plus TV. Nashukuru sana. Kwa hiyo niwashukuru sana sana kwa sababu wamechangia kwa kiasi kikubwa safari yangu ambayo naenda hivi sasa.
Niambie tofauti ya Tanga Awards ya 2020 na 2021.
Tofauti ni kubwa sana. Tukianza kwenye mwaka, ile ilikuwa ni Tanga Awards ya kwanza, hii Tanga Awards ya pili. Nimpongeze sana Madanali, ana usikivu kwa sababu alichoambiwa mwaka 2020 amekifanyia kazi mwaka 2026. So big up sana kwake na asiishie hapa, aendelee juu zaidi. Natamani Tanga Awards isiwe Tanga Awards ambayo inashirikisha wadau ambao wako Tanga mjini, lakini iwe Tanga Awards ambao wataangalia wasanii ambao wako nje ya Tanga lakini wanatokea Tanga, labda wanafanya vizuri kama jina lenyewe Tanga Awards. Kuna presenters, kuna madancers, kuna watu tofauti tofauti, lakini pia zile tuzo za heshima kuna watu ambao wako mtaani wanafanya vitu vya utofauti sana na wana deserve kupata tuzo. Kwa hiyo aliangalia ile nalo. Kuna mama wauza vitumbua, yani wapo ambao ukiangalia kwenye mtaa wanabadilisha maisha ya mama wengine. Kwa hiyo aliangalia hilo kiundani, alifanyie kazi, and I hope next year itakuwa kubwa zaidi ya hii, na nimpongeze sana kwa sababu sio kazi rahisi.
Asante sana kwa time yako.
Poa poa.
Anaitwa Nasoro Makau, mkurugenzi wa Five Brothers and Entertainment kutoka Tanga, na tunzo yake ya heshima.
Yeah.
Kama vipi brother?
Thanks, nashukuru.
Nasema heshima yako kwa sababu ni mkubwa kwanza kwangu, sio mambo. Shikamoo.
Kweli, marhaba.
Sawa, tunzo ya heshima imekuja kwako, unaichukuliaje?
Ndio. Kwanza mimi nasema waandaaji wa tuzo hizi wameniheshimisha. Wameniheshimisha kwa maana wametambua mchango wangu, wametambua mchango wangu kwa kiasi kikubwa katika sanaa, lakini pia wameniona kwa sababu najua Tanga Ina wakazi wasiopungua takriban 300,000. Lakini naamini kuna watu wasiopungua labda 50,000 ambao kwenye hii industry, lakini wameniona wakaona mimi ndo nastahili kupata tuzo hii 2021. Yeah.
Umezungumza vitu vingi wakati umepewa fursa ya kuchukua hii tunzo, lakini kabla ya kuchukua hii tunzo pia kuna maneno ambayo umezungumza. Umemwambia mwandaji kwamba unatamani ukae naye ufanye naye kitu. Una kipi cha kushauri kuhusiana na hizi tunzo?
Tukizungumzia tunzo tunazungumzia kitu kikubwa sana. Na binafsi huwa napenda vitu vizuri, napenda vitu vikubwa. Na siku zote ninapokuwa na dreams huwa inakuwa. Na ndio maana nikatamani kwamba tuzo hizi hazistahili kufanyika ndani, zinastahili kufanyika nje katika viwanja vikubwa, kwa sababu nina imani tuzo hizi, kwa sababu ni kitu kikubwa, kinahitaji watu tushiriki kwa pamoja ili tutengeneze kitu kikubwa ambacho mwisho wa siku watu watahitaji kwenda uwanjani, sio katika event za ndani. Na nina imani tutakaposhirikiana tunaweza.
La mwisho la kuambia watu wa Tanga ambao wanaangalia Benzi TV sasa hivi.
Nilisema pale wakati nilipata nafasi ya kusema kwamba Tanga itajengwa na Wanatanga, na sisi wadau wa katika industry hii ya entertainment tunasema ni lazima tushindane, lakini lazima tushirikiane. Lazima tushindane, lakini lazima tushirikiane. Kwa mfano, kuna Benz TV, kuna Thinkers TV, kuna there are so many, lakini Peacemaker TV, ziko TV nyingi, lakini tunatakiwa tushindane ili kila mmoja awe bora zaidi, lakini lazima tushirikiane katika kufanya mambo yetu yaende ili tuijenge Tanga yetu. Yeah.
Lazima tushirikiane ili kuijenga Tanga yetu. Asante sana.
Okay, shukrani.
Asante. Mambo vipi?
Bwana, mambo fresh ndugu yangu.
Fresh kabisa.
Nashukuru Mungu baisa.
Mara ya kwanza unapata tunzo hii ambayo mwaka jana alienda kwa mtu mwingine. Kwako ikoje mzee?
Dai bwana, ndugu yangu, bonge la furaha, ni bonge la heshima. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, yani kiukweli nafurahi sana. Yani sijui nisemaje furaha yangu. Yani nafurahi sana kiukweli.
Una nini cha kuambia watu baada ya kuchukua hii tunzo?
Dai bwana, mimi nashukuru kwa support zao, nashukuru kuniongoza, namshukuru sana watu wangu wa Amboni, nashukuru sana familia yangu kwa kunipa support kubwa sana. Sitawaangusha. Mwanzo wa tuzo hii ndio safari ya tuzo zifuatazo.
Utarajia kupata hii tunzo?
Yep.
Utarajia kupata hii tunzo?
Bwana rafiki yangu, unajua ile mashindano kuna kupata na kukosa, lakini tunajua tulipambana sana ndio kisha tunaipata hii tuzo. Kwa nashukuru tumefanikisha, tumepata. Kwa jambo la kushukuru Mungu.
La mwisho la kuambia mashabiki zako?
Da, bwana, mashabiki zangu mimi nashukuru sana kwa support zenu. Ya mwanzo wa tuzo hii ndio safari ya tuzo zifuatazo, na nitafanya vizuri zaidi ya hizi nyingine. Kwa nashukuru, naombeni support zenu. Mimi nashukuru sana, sitawaangusha, nitaenda kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Anaitwa Michael Guni, ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanagombania tunzo na ameshinda leo tunzo ya mwigizaji bora wa kiume. Asante sana. Anaitwa Aisha Mtangi, mmoja kati ya ambao walikuwa ni washiriki, lakini leo hii ameibuka kuwa mshindi wa Tanga Awards mwigizaji bora wa kike. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Mzima kabisa.
Mzima, nashukuru.
Umependeza, nasema mashallah. Nani amekuvalisha leo?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe ni mbunifu wa mavazi pia. Hongera, umeshinda tunzo, kwa kweli ikoje?
Kwangu mimi ni naweza kusema ni changamoto ya kunifanya nizidi kupambana kwa kuamini wapo watu ambao wananiangalia na wananisapoti. Kwa hiyo hii ni fursa kwangu kwa ajili ya kufanya mambo makubwa mazuri zaidi.
Mwaka jana alikuwa ni mshiriki mwingine ambaye amechukua tunzo hii. Mwaka huu imekuja kwako, unaionaje?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri na ni jambo jema pia.
Unaahidi nini watu ambao wamekuona leo hii na wameshuhudia wamechukua tunzo?
Mimi ninachoahidi kwamba walivyoniona leo si nitakavyokuwa kesho, kwa maana kwamba nitazidi kupambana na kufanya mambo makubwa na mazuri zaidi ili imani yao kwangu izidi kuwa kubwa zaidi.
Asante sana.
Asante.
Unamzungumzaje Ali Sheria?
Na mzungumzaji ni director wa movie yangu ambayo ndo imenifanya niwe msanii bora wa kike, na yeye pia amepata tuzo ya msanii bora ya director bora kupitia movie hiyo ambayo mimi nimecheza. Kwa hiyo
Kwako ikoje hiyo movie bora kupitia movie ambayo wewe ni ya kwako, lakini hiyo movie umekuja umechukua tunzo?
kwangu mimi nimeona tumefanya kitu kikubwa, kitu kizuri kwa kushirikiana, na ndio maana yeye amepata kwa nafasi yake na mimi nimepata kwa nafasi yangu.
Tutegemee kitu kingine kikubwa kutoka kwa Ali Sheria?
Sio kitu, vitu, maanake ni vingi vinakuja.
Asante sana.
Asante.
Anaitwa Ali Sheria, director bora kutoka Tanga, Tanzania 2021. Ameshika tunzo yake mkononi. Brother, mambo vipi?
Fresh na kwaje mwanangu?
Wakati unaingia ndani nilikwambia tunaelekea kupata tunzo, akasema kwamba huna imani kwa sababu hukujipigia kura wewe mwenyewe pia. Imekuwaje umepata tunzo hii?
Ba, mimi nafikiri wakati naangalia interview ya Madanali alisemaga kwamba kuna kitu ambacho alisema kwamba unaweza ukafanya kitu alafu watu wakawa hawajui kama unafanya kitu, lakini unafanya kitu kizuri sana. Lakini mimi nafikiri labda nimefanya kitu chenye kuonekana, alafu mimi bila mwenyewe kujua kama nimefanya kitu chenye kuonekana, so ni surprise kwangu.
Umechukua tunzo hii na tunzo ambayo umechukua ni movie ya Matuga, lakini pia mwigizaji bora wa kike ametoka kwenye movie ya Matuga. Kwako unazungumziaje?
Mimi naona kwangu ni hatua nzuri, ni hatua nzuri kwa mwaka 2021. So najivunia kwa sababu msanii bora wa kike ametoka kwenye movie ambayo mimi nimedirect na mimi nimekuwa director bora, ni kitu cha kujivunia.
Njako director alisheria pia ni mwigizaji wa movie. 2021 kwako ikoje?
2021 ni back to back non stop.
Asante sana kwa time yako.
Asante.
Anaitwa MC Mbwido, jamaa ambaye amechukua tunzo leo ya mwigizaji bora wa kiume kutoka Tanga, Tanzania, na hii Tanga Awards. Mambo vipi mzee?
Safi, niambie.
Utarajia kupata tunzo hii?
Yeah, nilitarajia kupata tuzo hii cause nilikuwa na vigezo vyote vya kuchukua hii tuzo.
Kwa nini? Una kipi cha kuambia mashabiki zako ambao wamechukua time yao kukupigia kura?
Mimi naomba wasikate tamaa na wasitoke kunisupport kwa kila hatua ambayo nitakuwa tunafanya.
Tumeanza mwaka 2021 lakini ndo kwanza kabisa Januari 24 leo. Umejipangaje katika mwaka huu?
Mimi pamoja na management yangu na imani tutauanza mwaka vizuri na tutaumaliza vizuri.
Asante sana.
Yeah.
Mara ya pili mfululizo anaitwa Director Manolo, jamaa ambaye amechukua tunzo tena ya director bora wa video kutoka Tanga, Tanzania, Tanga Awards. Mambo vipi mzee?
Fresh.
Zima kabisa.
Namshukuru Mungu ase.
Unajisikiaje mara pili mfululizo kwako hii?
Kikubwa najisikia furaha sana kwa sababu ni mara ya pili na namshukuru Mungu sana kwa sababu amefanikisha kufanya mimi niweze kupata tuzo tena kwa mara ya pili. Ndio.
Sawa. Umepata tunzo mwaka jana, uliahidi vitu vingi sana kwamba nitafanyia video. Ahadi yako ambayo uliahidi mwaka jana uliitimiza?
Niliahidi jana kufanya video 10 kwa nusu bei. Lakini ninachosikitika zile siku 30 niliweka mpaka zinaisha hakuna hata msanii mmoja ambaye alirequest hata nyimbo moja.
Una kipi cha kuambia wasanii wa Tanga ambao walishindwa kukutafuta na walishatoa ofa?
Wasanii wa Tanga wanashindwa kufahamu platform zipoje. Unajua platform ni kitu kikubwa sana kwenye maisha. Unapoambiwa kuna jambo linaweza kufanyika bure, sawa, au inaweza kufanyika kwa nusu bei, hiyo ni platform. Inatakiwa uichukulie serious na uifanyie kazi kwa haraka sana. Kwa hiyo wasanii wa Tanga kiukweli sijui ni nini ambacho wako nacho, lakini wengi nachokiona wasanii wa Tanga wana roho za ubinafsi na wana roho za kutokukubali na kutokuelewa nani anafanya kitu fulani au nini kinafanyika kwa mtu gani. Hicho nakiona sana kwa wasanii wa Tanga.
Nini cha kuahidi mashabiki zako ambao wamekupigia kura na wamehakikisha kwamba umechukua tunzo tena hii kwa mara ya pili?
Mimi nawaahidi kwamba Manolo Media kama Manolo Media ipo na bado inafanya kazi vizuri, na kitu kikubwa ambacho hawakijui kwa sasa hivi ni kwamba tumeshasajili, tuna usajili wa BRELA. Manolo Media imesajiliwa kiserikali na tuko vizuri katika kufanya kazi sasa hivi kwa wigo mpana zaidi.
Safari hii tuzo za Tanga zimekuwa za kitofauti sana mpaka tumepata tunzo ya timu bora kutoka Tanga ambayo ni Mita Mia. Mambo vipi?
Safi.
Wewe nani kwenye timu?
Mi kama mwenyekiti wa timu.
Mwenyekiti wa timu. Hivi kazi ya mwenyekiti ni nini?
Ni kazi majukumu yani makubwa ya kufanya timu hii isimame, yani kila kitu yani. Kama mwenyekiti wewe mwenyewe unaelewa.
Unatarajia kupata hii tunzo?
Tukutarajia, tujaamini yani.
Kwa nini?
Yani sijui hata nikwambieje. Yani hatukutarajia lakini tuwashukuru tumeipata. Tulikuwa tuna imani lakini hatukutarajia.
Una kipi cha kuahidi watu wenu ambao wamepigia kura kutokana na hii tunzo ambayo mmeipata?
Tunawaahidi yani sisi kama sisi, timu kama timu, tuna vitu vingi vya kufanya vya mwaka huu, zaidi ya vingi. Tunaomba tuzidi kutusupport, watupende kama tunavyowapenda, tuwe pamoja kwa kila kitu, tutashirikiana. Tunawapenda sana.
Asante sana.
Haya sana.
Kuna mrembo ambaye yeye ndio amezisindikiza tunzo zote ambazo zimeingia ndani leo. Anaitwa Dr. Sharon. Mambo vipi?
Poa.
Tumemaliza tunzo lakini ulikuwa ni mtu ambaye umesindikiza tunzo zote.
Yeah.
Kwa nini wewe?
Nafikiri katika mara kwanza nilikwambia nilikuwa moja kati ya kamati ya mwana kamati au mjumbe wa kamati ya maandalizi ya tuzo hizi. Kwa hiyo mimi kipengele changu nilichokuwa nimepewa ni cha kupeleka tuzo, kwa sababu nafikiri kipengele hicho kilikuwa kinafanana na mimi kabisa. Kwa hiyo ndio maana nimepeleka tuzo za walioshinda wote.
Tuzo zimemalizika, lakini katika utafiti wangu nimesikia minong'ono minong'ono, kuna watu wanasema wengine hawakustahili na nini. Kwako ikoje?
Haisee, kwa kipindi hichi kwanza katika tuzo za mwaka jana zilipita nilikuwepo na nilikuwa mpeleka tuzo kama ambavyo nimepeleka safari hii. Lakini labda naweza nikatoa experience ya tuzo ya safari hii. Kwanza hakuna mtu ambaye kapendelewa, sijui ni yani niseme hivyo, hakuna mtu ambaye kapendelewa wala hakuna mtu ambaye kapata tuzo ambayo hakustahili. Watu wote waliopata tuzo wamestahili kabisa, kwa sababu ni watu ambao wamefanya vitu mwaka huu. Kwa sababu moja kati ya vigezo vikubwa ilikuwa ni kuangalia kati ya watu ambao wamefanya kazi ambazo zikaonekana au wakaonekana mwaka huu, sawa. Kwa hiyo watu wote waliopata tuzo ni wale ambao walifanya kazi zikaonekana, zikapendwa, then wakapigiwa kura, kura zao zikahesabiwa zikawa ni nyingi, wakapata tuzo.
Nini cha kuambia Wanatanga kuhusiana na Tanga Awards?
Kwanza ni kitu ambacho ni jambo kwamba ni kubwa. Kwanza ni uthubutu wa kijana wetu KB Madanali, ambacho naweza nikamwambia watu wa Tanga hichi kitu ni kizuri, japokuwa tunakiangalia kwa uono mdogo, lakini tukiangalia kwa uono mpana hichi kitu ni kizuri. Leo tunaweza, lakini kesho tunaweza kujua thamani, kwa sababu unajua mtu akikupa hela unaweza ukaitumia ikaisha, si ndio? Lakini mtu akikupa tuzo, akikupa certificate, akikupa kitu chochote kile ambacho kinaweza kikakaa, ni kumbukumbu yako. Na ukiachana ni kumbukumbu tu, bali inabaki kama CV. Umenielewa? Kwa mfano mimi leo nikiwa na certificate au na tuzo, maana yake hata kama wewe unafanya vizuri zaidi kushinda mimi, lakini tukisimama mbele za watu, mimi nina kitu ambacho na present, sawa? Lakini wewe unafanya vizuri lakini huna kitu ambacho unacho mkononi. Kwa hiyo hichi kitu unachokifanya ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kinatufungulia njia. Kwa mimi nilichokuwa nawaomba watu wamsupport, wazipokee hizi tuzo kama ambavyo wamezipokea mwaka huu. Kwa kweli nimefurahi mwaka huu wamezipokea vizuri sana.
Asante sana.
Haya, asante.